Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar ameeleza kuwa kongamano hilo litatoa mwanga katika kutambua juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar bado inaendelea kutekeleza majukumu yake ambayo ni pamoja na kuimarisha miradi ya maendeleo Unguja na Pemba mjini na vijijini kwa manufaa ya wananchi wote, ikiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya CCM. Hivyo Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuupongeza umoja huo kwa kufikiria kufanya jambo hilo muhimu ambalo litatoa taswira kwa jamii ambayo inatambua juhudi zinazochukuliwa na serikali yao katika kuwaletea maendeleo endelevu. Aidha, Rais Dr. Shein amepongeza kwa maandalizi ya kongamano hilo ambalo litaanzia kisiwani Pemba na baadaye kufanyika Unguja, huku akisisitiza haja ya kuendelea kuungwa mkono jumuiya hiyo ili izidi kuimarika na kuleta mafanikio kwa taifa. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein amesisitiza haja ya kuendelezwa kwa umoja na mshikamano ndani ya jumuiya hiyo ambayo imeweza kupata mafanikio makubwa na kuimarika zaidi tokea kuanzishwa kwake. Uongozi wa jumuiya ya UWT ukiongozwa na makamu mwenyekiti wake Thuwaiba Eddington Kisasi umeeleza azma na malengo ya kongamano la kitaifa la kumpongeza Rais Dr. Shein kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM kwa kipindi cha miaka 3 pamoja na kuyatangaza yale yote yaliyomo ndani ya ilani hiyo ya mwaka 2015-2020. Makamu mwenyekiti huyo ameeleza kuwa Rais Dr. Shein ametekeleza vyema ilani ya uchaguzi katika uongozi wake, tena kwa kiwango kikubwa mjini na vijijini katika nyanja mbalimbali, hivyo kuna kila sababu ya kuendelea kumpongeza kutokana na juhudi zake hizo ambazo ni za mfano. Katika maelezo yake, Kisasi ameeleza kuwa kongamano hilo linatarajiwa kufanyika tarehe 9 Machi 2019 kwa upande wa Pemba na tarehe 16 Machi 2019 kwa upande wa Unguja, ambalo litawashirikisha kikamilifu akina mama. Ameeleza kuwa kamati ya kufanikisha kongamano hilo inaongozwa na mwenyekiti wake Mgeni Hassan Juma, naibu spika wa Baraza la Wawakilishi, pamoja na wajumbe wengine. Viongozi hao wametumia fursa hiyo kuendelea kumpongeza Rais Dr. Shein kwa kuendelea kuujali na kuuthamini umoja huo sambamba na kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 kwa vitendo. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar A.mcheju.